Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, tunaendelea na fatwa yetu ya leo biidhnillahi taala katika kitabu chetu Aljawabu Almufid an Asilati Taghrid cha Sheikh Ibrahim bin Nasr bin Salim As-Sawafi. Swali letu la leo, muulizaji anauliza kwa kusema imraatun lam yanqati damu nifasi anha, mwanamke kwake yeye damu ya nifasi haijakatika, maanake haijafika mwisho kwa mujibu wa swali. Anha baada mururi 40 yauman, baada ya kupita siku 40 ile damu haijakatika, zimepita siku 40 na damu bado inaendelea kutoka. Fakaifa tasna, je afanyeje mwanamke huyo? Taghtasilu baada al-40, je akoge baada ya siku 40? Am tantadhiru inqitaa ad-dami nihaiya, au asubirie kukatika damu moja kwa moja? Aljawab, in kanat mubtadi'atan, mwanamke huyo ikiwa ndiyo anaingia sasa katika nifas, mubtadi'ata fi nifas, yani labda ndo mimba yake ya kwanza au ya pili, hajaona ada bado huyo katika nifasi. Wastamarra damu ila ma ba'da al-40, na damu kaendelea mpaka baada ya siku 40. Fa innaha, basi ni juu yake mwanamke huyo, fa innaha taghtasilu, atakoga baada al-40, baada ya siku 40 atakoga, ni wajib. Watusalli, na aswali. Wala yalzamuha an taghtasila baada dhalik, wala hawajibikiwi kisheria kukoga tena muogo ule wa kisheria baada ya hapo. Wa innama taghsilu almawdhi'a, isipokuwa anachotakikana ni kuosha ile sehemu anapotaka kutia udhu kwa ajili ya kuswali. Watahtashia, na aweze kujifunika kwa kujiwekea ima kitambaa, pamba, kitu chochote ambacho kwa kitaweza kuzuia damu isiingie katika sehemu nyingine. Watatawadhau likulli sala, na atatia udhu wakati wa kila swala. Wa inshaat, na ikiwa atataka yeye mwenyewe al-ightisala, kukoga, walau marratan wahida, japo mara moja, kila yaumi, katika kila siku, fadhalika khairun, basi jambo hilo ni kheri kwake. Walaisa biwajibi, lakini atambue kwamba sio wajibu. Kwa hivyo sio wajibu kwake kukoga baada ya kusha kukoga katika kufika siku zake 40 tayari, ama baada ya hapo atakuwa anaendelea na kuswali na ibada zake, na anachotakikana kukifanya ni baada ya kila anapotaka kutia udhu kujisafisha na kujiwekea kitu kitakachozuia damu isiingie katika sehemu nyingine za mwili na nguo, na ataswali. Wallahu a'lam.